Habari za wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa Manchester United popote pale ulipo. Karibu sana katika chaneli yetu ya YouTube ambapo tunakutana hapa kila siku kwa ajili ya kupeana updates mbalimbali ambazo zinahusu klabu yetu pendwa ya Manchester United kwa lugha ya Kiswahili. Na ikiwa umefika hapa kwa mara ya kwanza, basi umefika mahali sahihi na usiondoke katika sehemu hii. Hakikisha una subscribe hapo chini, lakini pia una like na kuweka comment yako ili usiweze kupitwa na kitu chochote ambacho kinatokea katika chaneli hii na habari yote ambayo inatokea ambapo inahusu Manchester United. Lakini pia tunapatikana kule X, Instagram na Threads kwa jina hilo hilo la United_TZA. Unaweza kutufuata huko pia. Lakini pia kuna group la WhatsApp ambapo watu wanakutana huko kwa ajili ya kujadiliana mambo mbalimbali ya soka, na grupu hilo inapatikana ukienda kwenye page yetu ya Instagram ambapo inaitwa United_TZA. Utapata linki hapo na unaweza kujoin grupu hilo moja kwa moja, na wote mnakaribishwa kwa ajili ya kushare maoni na uchambuzi mbalimbali ambao unahusu klabu yetu ya Manchester United. Sasa jana imefanyika press conference, sijui kama ni jana au ni juzi, lakini imekuwa released jana na Sky Sports, ambapo walifanya mazungumzo na Erik Ten Hag na kuna vitu vingi sana ameviongea. Kwa hiyo nikasema sio vibaya nije hapa angalau tujadiliane moja mbili tatu kuhusu masuala hayo ambayo Erik Ten Hag ameongea. Kwa hiyo nitapitia angalau quotes chache kile ambacho amezungumza, alafu tutaona kile ambacho kinaweza kuwa kinamaanisha nini. Lakini kabla ya hilo, kuna habari moja ambayo imetokea kuhusu Kobbie Mainoo. Ikiwa haujaijua ni kwamba Kobbie Mainoo ingawa alitolewa kwenye mechi ya Spurs akiwa anaonekana kuwa na majeraha, lakini habari njema ni kwamba leo ameonekana akifanya mazoezi pamoja na timu. Kwa hiyo inaonekana kwamba jeraha lake halikuwa baya sana na huenda akaanza kupatikana kuanzia mechi ya Aston Villa au hata mechi ya FC Porto, lakini hatuna uhakika sana. Lakini habari njema ni kwamba Kobbie Mainoo hajaumia sana, huenda akapatikana hivi karibuni, hata kama asipatikana mechi mbili hizi, lakini inamaanisha kwamba after international break bila shaka atakuwa available, na hiyo ni habari njema kwetu mashabiki wa soka, kwa sababu timu yetu ni mbovu sana, na ukimkosa mtu kama Mainoo kwa kweli inakuwa unaongeza chumvi kwenye kidonda na hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Bila shaka tusingependa iwe hivyo. Sawa, hiyo ilikuwa ni update kuhusu Kobbie Mainoo. Lakini pia kabla sijaongelea Erik Ten Hag, kuna koti moja imesambaa kuhusu Benni McCarthy. Kama ulikuwa hujui, Benni McCarthy alikuwa ni kocha wa mastriker, kocha wa washambuliaji ambaye alitoka South Africa, ambaye alikuwepo pale Manchester United, ambapo nafasi yake aliondolewa klabuni hapo miezi michache iliyopita na nafasi yake imechukuliwa na Ruud van Nistelrooy. Sasa katika mahojiano yake na kituo kimoja kinaitwa 00 huko nchini kwao, ameongea jambo moja ambalo limeibua hisia za watu wengi. Amesema hivi, ngoja nikutafutie koti yake moja hapa ambapo aliongea jambo moja hivi. Alisema, ngoja nikutafutie hapa koti yake moja, utaona. Alisema hivi, Benni McCarthy alisema hivi: kama baadhi ya wachezaji wa Manchester United wangekuwa na kitu ambacho Bruno Fernandes na Diogo Dalot wanacho, ingekuwa rahisi kupata matokeo mazuri. Wote wawili, yani Bruno na Dalot, wanafanya mazoezi kwa umakini na bidii ya hali ya juu, wanatoa nguvu zao zote, lakini baadhi ya wachezaji wengine hawafanyi hivyo. Hili lilizuia United kufanya vizuri na kufanya maendeleo kwa sababu wachezaji wengine hawakuwa wakifanya mazoezi kwa uwezo wao wa hali ya juu. Pia hata katika mechi takwimu zilikuwa zinatuonyesha kwamba baadhi ya wachezaji walikuwa kwenye kiwango chao bora, lakini wengine walikuwa kiwango cha chini. Hii quote imeibua hisia za watu wengi sana kwa sababu inaonekana kama vile anasema baadhi ya wachezaji ni wavivu, labda hawajitumi. Anamsema nani? Hatujui, lakini tunajua kwamba hamsemi Rasmus Højlund kwa sababu alikuja hivi karibuni, hamsemi Zirkzee, hamsemi De Ligt, hamsemi Mai, hamsemi Mazraoui kwa sababu wote hawasajiliwa hivi karibuni baada ya kuondoka. Lakini pia tunajua kwamba hawezi kuwa anamsema Bruno au Dalot kwa sababu ndio ametajwa kwamba wao ndo watu wana bidii kuliko wengine pale klabuni. Je, hawa ambao anasema kwamba hawafanyi mazoezi kwa kujituma, labda ni wavivu wavivu, unafikiri ni nani? Hajasema ni nani, lakini inaonyesha wazi kwamba pale United kuna shida. Maybe labda baadhi ya wachezaji Ni kweli kama Ten Hag ambavyo aliwahi kumlalamikia mmoja wapo, kwa sitamtaja, kila mtu anamjua. Labda ni kweli baadhi ya wachezaji labda hawajitumi vya kutosha, labda hata kwenye mechi hawakimbii vya kutosha, hawajitumi vya kutosha, na hiyo inasababisha kwamba timu zisipate matokeo. Kwa sababu wakati mwingine ukiangalia, je, kweli United ni timu mbaya kiasi hicho kuliko timu zile zingine kama Coventry, kama Southampton, kama Crystal Palace? Au wanaposema kuhusu facilities, je, kweli hizi timu ndogo zina facilities nzuri kuliko United? Utagundua kwamba huenda kuna shida zaidi ya kile ambacho sisi tunaaminishwa. Labda ni kweli baadhi ya wachezaji labda hawajitumi vya kutosha, labda wana kauvivu fulani hivi ambao kanafanya timu isipate matokeo mazuri hata uwanjani. Hicho ndicho alichokisema Benni McCarthy. Wengine watasema kwamba oh, Benni McCarthy ni muongo kwa sababu amepoteza kazi. Lakini kwa nini amtetee Bruno alafu awaseme wengine? Hana sababu ya kusema hivyo. Kwa hiyo ikiwa anasema hicho kitu na kumbuka kwamba Ten Hag leo kusema kitu kama hicho kwa baadhi ya wachezaji, inaonekana kweli kuna nini? Kuna hiyo shida pale United. Kuna baadhi ya wachezaji pale ambao huenda wafanye majukumu yao ya kutosha, na hii inaathiri maendeleo mzima ya klabu, inaathiri mipango ya makocha, inaathiri matokeo uwanjani. Kwa hiyo Erik Ten Hag labda ndicho kinachomhangaisha mpaka sasa hivi, labda anajaribu kukitafutia dawa na hajakipata. Jambo baya zaidi kuhusu jambo hili, ubaya wake ni kwamba kuna watu kama akina Mainoo, kama akina Alejandro Garnacho, kuna akina Amad, kuna akina Rasmus Højlund ambao bado ni watoto wadogo. Bado tunatarajia kwamba wanapaswa kuwa wanajifunza kutokana na wakubwa zao ambao wako pale, akina Marcus Rashford, akina Bruno Fernandes, akina Diogo Dalot na wachezaji wengine ambao tunaamini kwamba wao ni watu wazima kidogo. Lakini ikiwa baadhi yao hawa watu wazima ndio wavivu, labda wanakuja mazoezini, labda Alejandro Garnacho na wenzake wanajituma kwa bidii, wanajituma, lakini wanaona wenzao hawafanyi hivyo. Nafikiri baada ya muda itakuwaje? Kuna msemo mmoja wanasema kwamba ukitaka mwanao, anasema si mwanao ukimchanganya na watu wabaya na anakuwa mbaya. Kwa hiyo ni baada ya muda tu kwamba hata hao wenyewe ambao tunawaona ni wazuri, huenda wenyewe pia wakaathirika na hao wengine ambao wanawaamini kama ni role model wao. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba mfumo mzima, ndio maana nasemaga hii klabu ina shida nyingi sana kuliko kile ambacho tunaona. Yaani tunaweza tukaona kwamba Ten Hag anazingua au kaona leo Onana amezingua, lakini ile klabu ina shida nyingi zaidi kuliko vile ambavyo tunaweza kuona. Sasa ikiwa hata wachezaji mazoezini hawajitumi, ikiwa kocha anawapa mazoezi labda wafanye vya kutosha, labda wasikilize maelekezo, unafikiri tunaenda wapi? Kwa sababu mara nyingi umegundua kama makocha wengi wanakuja, wanaharibikiwa, wanaondoka. Wanakuja, wanaharibikiwa, wanaondoka. Lakini wachezaji wengi ni wale wale. Je, unafikiri kweli makocha wote wana shida? Mimi nafikiri labda wakati mwingine labda hawa wachezaji pia na wenyewe wana shida. Labda futa wachezaji wote, chukua academy, anza upya. Labda pia na yenyewe ni changamoto, labda pia wanakwamisha makocha wengi. Na lakini mwisho wa siku kwenye timu isipofanya vizuri, anayechukua blame ya mwisho huwa nani? Huwa ni kocha, kwa sababu yeye ndo jukumu lake kuhakikisha kwamba tunapata matokeo uwanjani. Lakini wachezaji mara nyingi watu waangalie. Lakini nahisi kwamba hii ni shida kubwa ambayo pia lazima klabu kama klabu iangalie mentality za wachezaji, aina ya wachezaji ambao wanasajiliwa, tabia zao za ndani. Ukiachana kucheza mpira, anaweza kama mtu ana kipaji, lakini je, tabia yake ya kinyumbani, malezi yake, tabia yake ya maisha kila siku, starehe zake, mambo anayofanya, je, ni aina ya mchezaji ambaye anaweza akahandle pressure? Je, ni mchezaji ambaye anaweza akajituma kwa bidii? Kwa sababu United siku zote imekuwa ni timu ambayo inategemea zaidi wachezaji kujituma zaidi na sio vipaji tu. Mtu kama Ronaldo ambaye tunamuona kwamba amekuwa na mafanikio makubwa sana leo katika soka, sehemu kubwa sana mafanikio yake sio kipaji chake, tunajua kwamba ni kujituma kwake. Kwa hiyo katika soka lazima pia kujituma kuhusike. Watu wanasema kwamba ikiwa una talent alafu una hard work haipo, mara nyingi unakuta matokeo hayaonekani. Kwa hiyo hiyo coach ya Benni McCarthy imenifungua macho na kuanza kuona kwamba huenda kuna shida kubwa zaidi pale United ya kwa wachezaji wenyewe kuliko vile ambavyo tunafikiria. Wewe unaonaje kuhusu jambo hili? Je, unahisi pia wachezaji wana shida au ni makocha tu? Tafadhali niandikie hapo kwenye comment maoni yako kuhusu swala hili ambalo amezungumza Benni McCarthy. Na ukiwezekana basi niambie ni nani unafikiri hawa wanaotajwa kwamba ni wazembe wazembe, wavivu wavivu, unahisi ni nani? Karibu pia kuniandikia, sio kosa. Sawa. Basi twende kwenye quotes ambazo amezungumza Erik Ten Hag. Kati ya quote moja ambayo ameongea ambayo ni ya ambayo imeleta amesema kwanza, amesema kwamba tunaenda kufanya msimu huu kuwa msimu wa mafanikio. Akasema mwezi Mei mwakani, na katika misimu yangu yote sita iliyopita, Kila mara nimekuwa nikishinda mataji. Ninashinda mataji kila msimu kwa misimu yangu 6 iliyopita. Na hilo ndilo tunalolenga. Ten Hag anasema kwamba Mei mwakani tumuulize. Yaani sasa hivi tupige kelele we, lakini Mei mwakani tumuulize maswali. Je, ana kombe? Swali langu ni kwamba Mei utafika sasa? Yaani swala sio Mei. Mei yenyewe unafika. Unaweza ukasema Mei alafu Mei yenyewe usifike. Sawa. Lakini amesema hivyo kwamba tumuulize makombe. Anasema kwamba yeye kazi yake ni kushinda makombe kwa sababu miaka 6 iliyopita yeye kila msimu anashinda kombe. Amekuja msimu wa kwanza ameshinda kombe, msimu wa pili pia ameshinda kombe. Kwa anaamini kwamba Mei mwakani tumuulize maswali atakuwa na kombe. Wewe unamwamini? Sijui, lakini hayo ndiyo maoni yake. Pia aliulizwa kwamba timu ina shida gani? Kwa nini timu haifanyi vizuri? Alisema hivi, kila kitu ni kujiamini. Ukijiamini unabaki mchezoni, na kwa sababu ukiacha kujiamini katika mchezo unatoka kwenye mchezo na unapoteza kila kitu. Lazima timu iwe inajiamini na kushikilia mpango wa mechi husika. Dhidi ya Spurs tulicheza vibaya na tuna matatizo, na hilo ninapaswa kulitafutia suluhisho. Kwa Ten Hag anakubali kwamba mechi ya Spurs timu ilikuwa hovyo hovyo hovyo, na amekubali kwamba ni kosa lake na anapaswa kuitafutia suluhisho. Lakini ameongelea mentality ya wachezaji. Anaposema kwamba kujiamini, kushikilia plani ya mchezo, anamaanisha kwa maneno mengine anamaanisha kwamba wachezaji wake wana switch off. Yaani kuna muda wachezaji ni kama wanaacha plani ya mchezo, ni kama hawafuati maelekezo aliyowapa, au wanakosa kujiamini, na hivyo unakuta timu inakosa mfumo, inacheza hovyo hovyo na inafunga magoli. Hichi kitu naweza nikakiamini. Angalia goli la kwanza la Spurs ambao walitufunga pale Old Trafford, goli ambalo alifunga Brennan Johnson. Micky van de Ven amekimbia mita 53. Can you imagine? Mtu anacheza Old Trafford mbele ya wachezaji wote akina Ugarte, Mainoo, Bruno, nani, kadribo mita 53. Akafika kwenye box, akatoa pass kwa Brennan Johnson. Johnson yuko peke yake kabisa. Likafunga goli. Hivi hata sisi ambao tunacheza kule mchangani kule mtaani kule, hivi unaweza kufanya kosa kama hilo? Yaani mtu amedribble mita 53 zaidi ya nusu ya uwanja. Utagundua kama kuna shida zaidi ya kile ambacho sidhani kama Ten Hag ni mbovu kiasi hicho kwamba timu yake basi imekuwa coached vibaya kiasi kwamba inaweza kuruhusu makosa ya kizembe kama hayo. Kwa labda ni kweli, labda wachezaji wana switch off, labda hawajitumia kutosha kama alivyosema Benni McCarthy, au labda wanashindwa kufuata plani ya mwalimu na hivyo unakuta timu inafungwa magoli. Kwa hilo ni jambo baya sana na Ten Hag lazima alifanyie kazi haraka iwezekanavyo. Sawa, quote nyingine ambaye alisema Ten Hag alisema nini? Ngoja nikutafutie quote nyingine hapa. Quote nyingine alisema kwamba alisema hivi: kwa muda mrefu tumekuwa kwenye kipindi cha mpito hapa Manchester United. Tulilazimika kuondoa wachezaji waliozeeka na kuchukua nafasi zao na kuleta wachezaji wapya ambao bado ni wadogo. Chaguo letu lilikuwa kuleta wachezaji vijana na lazima ichukue muda kuboresha wachezaji hao na kupata kile ambacho tunataka kutoka kwao. Ulimuelewa pointi yake? Ndio, ni kweli kwamba tunaona kwamba wanajaribu kupunguza akina Varane, akina Martial na wengine na kujaribu kuleta wachezaji ambao ni vijana wadogo akina Zirkzee, Højlund na kuwainua akina Mainoo, Garnacho, Amad ni sawa, akina Leny Yoro pia ni watoto wadogo. Anasema kwamba itahitaji muda kuanza kuwatengeneza kufika kile kiwango ambacho nataka. Lakini shida ni kwamba katika soka la sasa hivi, huo muda unaotengeneza hicho kikosi chako, watu hawakusubiri Ten Hag. Wakati unatengeneza kikosi, people are winning games. People are getting 3 points. You are getting lost. Yani ndio shida hiyo ya hii ligi kwamba unapokuwa unatengeneza kikosi. Kwa hiyo mimi nafikiri hii sio excuse, lakini anapaswa kujua kwamba anapokuwa anatengeneza timu katika mpango huu wa kuandaa vijana, ni mpango mzuri kwamba timu ilikuwa muda mrefu ina watoto ambao watu wengine watu wazima sana, na ilikuwa inanua sana watu wazee. Unakumbuka zamani mara nyingi timu ilikuwa ikisajili watu, tunachukua kina Varane, akina Casemiro, akina Ronaldo, akina Cavani, akina Weghorst, wazee wazee wale. Lakini siku hizi naona angalau anaita vijana. Ni jambo zuri kufanya hivyo, lakini Unapoleta hawa vijana lazima uhakikishe kwamba unahakikisha kwamba vijana hao unawachanganya na wengine ambao ni wakubwa na uhakikishe timu inapata nini? Inapata matokeo. Huwezi kupoteza ligi, huwezi kuwa unapoteza mechi kila siku ukasingizia kwamba una vijana. Lazima utafute njia ya kushinda mechi ukiwa na hao vijana. Tushaona timu zingine ambazo zinashinda mechi zikiwa na watoto vijana. Kwa nafikiri pia hiki kinaweza kuwa kisingizio, lakini pia ameongelea plani nzuri ambayo wao wanaitumia ya kusajili vijana. Ameongelea pia kuhusu wajibu wa wachezaji, akasema kwamba ni jukumu la kwetu pamoja, lakini pia ni jukumu langu, lazima niwafanye wachezaji wacheze vizuri. Lazima niwafundishe jinsi ya kutatua matatizo, lakini tuko pamoja na tunapaswa kupambana pamoja ili kutoka kwenye hali hii mbaya. Kwa hiyo Ten Hag amesema pia hivyo akiwa ameongea na Sky Sports kwamba of course wachezaji pia wana jukumu lao la kufanya uwanjani, lakini pia amekubali kwamba jukumu lake kubwa zaidi ni kujitahidi kwamba kuwafanya wachezaji pia wacheze vizuri, na kunapokuwa na tatizo, labda kuna shida ya kiufundi, ni jukumu lake kuhakikisha kwamba anairekebisha. Kwa ni kama anaona kuna shida, lakini ni jukumu lake kuhakikisha kwamba anarekebisha shida hiyo ambayo anaweza kaona kwamba ipo klabuni. Basi hayo ni machache ambayo Ten Hag ameongea katika press conference na Sky Sports. Na jambo lingine ambalo alisema, aliulizwa ikiwa matokeo hayatakuwa mazuri katika mechi ya FC 20, katika mechi ya FC Porto ya Europa League na mechi ya Aston Villa, je, unatarajia kuendelea kuwa kocha wa Manchester United? Unajua amejibuje? Amesema mimi sina wasiwasi kabisa. Mimi tulishakubaliana na waajiri wangu kwamba tutaendeleza project hii, mradi huu, na tuliweka mradi wetu kwenye dirisha la kiangazi, na tunaendelea kushikamana pamoja, tunajadiliana pamoja, tunajua kuna matatizo tutashughulikia, lakini tutaendelea kufanya kazi pamoja, na mimi sina wasiwasi kwenye hilo. Lakini tuseme kwamba angekuwa anatarajia kufukuzwa, nafikiri angesema kwamba mimi nafikiri nitafukuzwa. Hata hivyo atajibu hivyo. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida kusema hivyo. Hata wenyewe ukiwauliza kina Danny Ashworth leo, kina Omar Berrada kwamba je, oya Berrada vipi? Akifungwa Ten Hag kesho mtamfukuza? Hawezi kusema nitamfukuza. Atasema bado tuna mpango na tunamwamini na tunaendelea kufanya naye kazi. Lakini mimi nakwambia FC Porto afungwe, Aston Villa afungwe, ndugu yangu, international break, Ten Hag is gone. I'm telling you, Ten Hag is gone kama hajashinda hizi mechi mbili. Nimetoa taarifa ya Fabrizio Romano, amesema kwamba inaonekana kwamba mechi hizi mbili ni mechi muhimu sana na zinaweza zikaamua hatima ya Erik Ten Hag, ingawa watu wengi wanasema kwamba mechi hiyo haitakuwa na maana yoyote kwake hata akipoteza, lakini nakwambia akipoteza basi hali yake ya kazi pale United kibarua kinaweza kuota nyasi. Hakuna mtu ambaye atakuvumilia hata kama tuna mpango, atakubali wapate hasara wamlipe, watafute kocha mwingine, lakini sidhani kama wataenda kukubali aendelee kupoteza mechi kila siku kila siku kila siku. Hapana, nafikiri wataamua kufanya mpango mwingine na kutafuta suluhisho lingine. Kwa hiyo haya ni machache ambayo Erik Ten Hag aliongea, lakini pia ningependa kuona maoni yako kile ambacho amezungumza. Karibu kushare na sisi kwenye comments hapo chini, lakini pia unaweza kulike na kushare video zetu kadiri inavyowezekana ili tuendelee kupeana updates mbalimbali. Lakini pia kama umefika hapa kwa mara ya kwanza, karibu sana channel yetu ya YouTube. Unaweza kusubscribe hapo chini, usiache kusubscribe, lakini pia weka notification on ili tunapoweka habari mpya, tunapoweka uchambuzi mpya, tunapoweka chochote uweze kupata kwa wakati na uweze kushare na sisi kile ambacho umefurahia katika mazungumzo yetu. Basi karibu tena wakati mwingine, na usiache kutusikiliza na kutufuatilia hapa kila siku, lakini pia kutufuatilia katika mitandao mingine ya kijamii kule X, Threads, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo United_TZA. Basi hadi tutakapokutana wakati mwingine, mimi naitwa Dr. Fernandes. Tutaonana wakati mwingine.